I swear mambo ni mengi, watu ni wengi wamefika hapa kusupport kile ambacho kinafanyika hapa Mlimani City. Ni Cheka Tu pamoja na Clouds TV wanakuletea comedy ile mchongo. Nataka nikusogezea washikaji wangu wa nguvu. Ukiwaona lazima utawafahamu kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii wapo wanafanya vingi mengi. Hi.
Hi.
You good?
I'm good.
Umependeza kwa kweli.
Thank you.
Sema kawaida yako, maana tunakuona ukiangalia TikTok tunaona mambo yako nini. Why unapenda kuwa smart?
Unajua muonekano ni sehemu pekee ambayo inatry kuficha vitu vingine. Hatutaki kusema vitu vingine ni nini, lakini muonekano ndo kila kitu. Yeah.
Wewe unahisi muonekano unaficha nini? Kidogo tu, usitupe vingi, kidogo. Kwako unakufichia nini?
Kwangu mimi hainifichi kitu, lakini nimeongelea in general. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna wengine ambao wanakuona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunaona unacheza sana nyimbo za wasanii wa muziki. And wanafikiria labda ipo siku na wote tutakuona kule kwenye maigizo, tushakuona sawa.
Yeah.
Sasa vipi na wote enda kwenye kuimba?
Ah, definitely no. Unajua kidogo swala la muziki ni swala la process na inahitaji sana talent. So ingie kichwa kichwa, yeah. So far. Yeah.
Na kitu ambacho unakifanya kazi yako na maanisha huwa haikuletei matatizo? Let's say kwanza una mahusiano
Yeah.
and hamna tatizo lolote ambalo kutokea let's say kwa ajili ya kazi ambayo unaifanya?
Yapo mengi sana. Mengi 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 sana, yeah. Sababu mara nyingi sana nakutaga na experience scene ambazo inabidi niwe romantic, unajua. Kwa hiyo kuwa romantic sometimes una try kutetea kazi yako ufanye vizuri. The more unavyo try ionekane vizuri, ndio the more unavyojaribia kwa mtu wako. So yeah, nakutana na hizo koma sana. Yeah.
So did you ever pretend katika maisha yako ili uonekane tu I'm someone lakini hauko hivyo in anything
Hapana. Sijawahi.
kabisa?
Sijawahi.
Na ukikutana na mtu ambaye ana pretend maisha unamwambia nini?
Ah, mi waga sinaga unajua ukimwambia mtu waga kuna hii like kama unamuonea wivu, eh? Mi waga naangaliaga tu, nasubiria outcomes. Yeah. Then tuanze ku refer from ni hivyo kwa naanza kumwangalia, then outcomes zake zimetokea ni nini. Yeah.
Ukiacha kucheza nyimbo zao, ukaribu wako wewe na wasanii wa muziki unasogezwa na nini sana sana?
Ukaribu wangu sana ni kazi. Yeah. Ni kazi lakini haishii hapo sometimes, kwa sababu mkishafanya kazi inakuwa ndo mwanzo wa kuwa familiar. So kukuwa kuna event kubwa, kukuwa kuna majambo yao, ukiachana na kazi za muziki, waga tunakuwaga tunakuwa in touch and proper. Napigiwa simu, kuna hili mwanangu tufanyeje? Kuna kitu hiki kimezingua tufanyeje? Nataka mtu fulani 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 tunafanyeje? Yeah, so ni kazi sana sana, lakini kazi imesaidia kuwa kama familia. Yeah.
So TikTok ishaanza kukulipa, kukuingizia mkwanja.
Yeah, of course tunapata vingi sana kupitia TikTok. Yeah, ukiachana hii fan base and such things, lakini vipato, vidogo sometimes vikubwa. Yeah, ni kupanda na kushuka.
Thanks.
You're almost welcome.
Okay, sawa. Okay, hakuwa peke yake. Of course ukizungumzia sasa kule kwenye upande wa TikTok kuna watu wengi ambao wanazidi kutokea, yani wanazidi kutokea, wanazidi kuwepo, na hapa nahitaji kuzungumza na another one ambaye amekuja hapo kushuhudia mchongo wa comedy katika hili jambo. Mambo vipi?
Poa, mambo?
Poa kabisa.
Yeah, mzima.
Nani ambaye amekuchekesha sana?
Wengi wamenichekesha, lakini zaidi bato ya Ndalo na Leonardo, TX Dula, Mama Mawigi, wengi wamenichekesha ila nawakumbuka sana sana. Wameua kinoma. Yeah.
Sasa ni comedy gani ambayo bado iko kichwani, yani jokes namaanisha, ambayo bado ambayo iko kichwani kwako?
Si ya mwisho kwa sababu mtu wa mwisho ni Leonardo. Yeah, kuna jokes yake bado naikumbuka.
Ha, amesema nini?
Amesema kwamba kuna ile jokes unakuta anakwambia, unajua anajaribu nitengenezeje, ila kinachokumbuka kwamba
Say it. Say it.
sana. Anasema kwamba unajua sisi ambao Mshikaji usikaelezeaje? Unajua comedian wale wanakuwa wana vitu, mtu akizungumza kitu unakuwa unaona yes kweli na ila nimefurahi sana.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa hivi unaamini kwamba comedy ni mchongo au sio mchongo?
Comedy ni mchongo, comedy ni mchongo, ya inafanya unaishi poa na kila kitu. Yaani unyama, so comedy ni mchongo.
Kwa hiki ambacho umekishuhudia, unadhani tasnia ya comedy kwa miaka 5 mbeleni unaiona wapi?
Kwanza sasa hivi comedian wamekuwa na thamani. Ya thamani kubwa kwa sababu uwezo umekuwa mkubwa. Comedian zamani walikuwa wanaonekana ni watu wadogo wa kawaida, lakini sasa hivi comedian ni mastaa na maisha mazuri na kila kwa baada ya miaka 5 naona itakuwa kubwa zaidi. Ukiangalia kama Chekatuni muda sana, lakini hapa ilipofikia bado ni pakubwa. So baada ya miaka 5 mingapi hivi itakuwa kubwa sana zaidi hapo.
Thank you.
Okay, thank you too.
Hey,